Haya yakijiri, mtazamaji, polisi mmoja wa akiba aliuawa huku wengine wanne wakijeruhiwa vibaya baada ya shambulizi hatari la uhalifu katika eneo la Doldol, kaunti ya Laikipia, hali inayozua upya wasiwasi kuhusu ukosefu wa usalama na ambao unaonekana kudorora katika maeneo ya kaskazini ya nchi licha ya operesheni za serikali zinazoendelea. Shambulizi hilo lilitokea katika kambi ya polisi wa akiba ya Seki ndani ya hifadhi ya jamii ya Mukogodo Shulmai, ambapo wahalifu waliokuwa wamejihami kwa silaha nzito walivamia kituo hicho na kuwafyatulia risasi polisi. Katika makabiliano hayo basi, afisa wa polisi James Kayok Kwale aliuawa kwa kupigwa risasi huku wenzake wanne wakijeruhiwa na sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nanyuki.
Tumevunjwa mguu na mkono, kila mtu mguu mkono. Saa hiyo yangu hata yangu ilikuwa imebleed sana sababu ya hii mashiba mkubwa, lakini nimejaribu tu kuokolewa na wale askari wa Ndondo. Hivyo tumefika hapa mapema kabla hatuja nini, tulikuwa serious sana, lakini hatukuwa ilipewa kitu naitwa chama hiyo bima.
Sasa mimi nilikuwa naomba at least tupewe watu kama ASTU ama JCO, at least kambi hapo karibu mahali inaitwa Seki, kwa sababu hapo imekuwa kabisa area ya wakora.
2 days, that is on Saturday, tulieleza all security operators, lakini waliweza kuchukuliwa kama jambo la mzaha. Jumatatu baada ya hiyo waliweza kuchukua muda mrefu ili kurespond ile maneno ambayo iliyotendeka. Sisi kama Laikipia North imekuwa kama kidonda sugu. Hii mambo ya insecurity imekuwa too much.
Mimi ni mama mmoja ambaye juzi iliibiwa mbuzi yake, na mbuzi yangu yote ilienda kwa boma, risasi tulipigwa kwa boma, na mbuzi ilipita tu kwa hiyo njia.